Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 11, hila za shetani za siku za mwisho. Tunakaribia mwisho wa historia ya dunia hii, na shetani anatenda kazi kwa bidii kuliko wakati wote uliopita. Anapambana sana ili kutenda kama kiongozi wa ulimwengu wa Ukristo. Akiwa na juhudi za kustajabisha, anafanya kazi kwa njia ya miujiza yake yenye udanganyifu. Shetani ameelezewa kuwa anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ili ammeze. Anatamani kukumbatia ulimwengu mzima katika shirikisho lake, huku akificha upotovu wake ndani ya vazi la Ukristo. Hujificha kuwa na sifa za Mkristo na kudai kuwa yeye ndiye Kristo mwenyewe. Neno la Mungu linasema kuwa wakati ikifaa kutimiza kusudi la adui, yeye kwa kutumia mawakala wake atadhihirisha uwezo mkubwa sana kwa kuigiza Ukristo kiasi kwamba ataweza kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Mathayo 24 fungu la 24. Kwa kadri roho za mashetani zitakavyodai kuiamini Biblia na kuonesha heshima kwa kanuni na taratibu za kanisa, kazi yao itakubaliwa kama vile ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunapaswa kuogopa kwa kiasi kikubwa waliomo ndani zaidi ya walio nje. Vizuizi vya uimara na mafanikio kwa kiasi kikubwa kabisa vinatoka ndani ya kanisa lenyewe kuliko ulimwenguni. Wasioamini wana haki kutarajia kuwa wale wanaokiri kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu watafanya zaidi ya kundi lingine lolote ili kuhimiza na kuheshimu kwa maisha yao yenye msimamo, kwa kielezo chao cha utauwa na mvuto wao ulio hai, kazi ile wanaoiwakilisha. Lakini ni mara nyingi kiasi gani ambayo wale wanaokiri kuutetea ukweli wamethibitisha kuwa kikwazo kikubwa sana kwa ajili ya kuendeleza, kuendekeza hali ya kutokuamini, mashaka yaliyooneshwa, matendo ya giza yaliyopendwa huwavutia malaika waovu na hufungua malango kwa shetani kutimiza hila zake. Watakatifu lazima wapate ufahamu wa kina wa ukweli wa sasa ambao wanatakiwa kuuthibitisha kutoka kwenye maandiko. Lazima wafahamu hali ya wafu, kwa maana roho za mashetani zitawatokea kwao zikijidai kuwa ni marafiki wao na ndugu zao wapendwa, ambao wataambiwa kuwa Sabato imebadilishwa pamoja na mafundisho mengine yasiyo na msingi wa maandiko. Mitume kwa kadri watakavyoigizwa na roho hizi danganyazo, wataonekana kupinga kile walichokiandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu wakati walipokuwa duniani. Watakana ukweli ambao mtunzi wa Biblia ni Mungu. Kupitia mafundisho haya mawili ambayo ni mapotovu mno, roho kutokufa na utakatifu wa siku ya Jumapili, shetani ataweka watu chini ya udanganyifu wake. Wakati fundisho kwamba roho haifi huweka msingi wa umizimu, utakatifu wa Jumapili hujenga muunganiko wa kukubaliana na Ukatoliki. Watu watainuka wakidai kuwa wao ni Kristo mwenyewe na wakidai cheo na ibada ambavyo vinampasa mkombozi wa ulimwengu. Watatenda miujiza ya ajabu na uponyaji, na watadai kuwa na ufunuo kutoka mbinguni unaopingana na ushuhuda wa maandiko. Lakini watu wa Mungu hawatapotoshwa. Nukta. Mafundisho ya Kristo huyu wa uongo hayapatani na maandiko. Baraka zake zitatangazwa kwa wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake, yaani kundi lile hasa ambalo Biblia inatangaza kuwa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji itamwagwa juu yao. Niliona kuwa Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka, na kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya, nao wataupokea ukweli kwa furaha. Shetani analijua jambo hili, na kabla ya kilio kikuu cha malaika yule watatu kutolewa, huamsha msisimko katika jamii hizi za kidini, ili wale waliokataa ukweli waweze kufikiri kuwa Mungu yupo pamoja nao. Kabla ya upatilizaji wa mwisho wa hukumu za Mungu juu ya dunia hii, kutakuwa na uamsho wa utauwa wa awali miongoni mwa watu wa Bwana kiasi ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu nyakati za mitume. Adui wa roho za watu anatamani kuchelewesha kazi hii, na kabla ya wakati wa vuguvugu hili kuja, atajitahidi sana kuzuia kwa kuleta uamsho bandia katika makanisa yale anayoweza kuyaweka chini ya nguvu zake za udanganyifu. Atafanya ionekane kuwa baraka maalum za Mungu zimemwagwa juu yao. Kutaonekana kile kinachofikiriwa kuwa ni shauku na mvuto mkuu wa kidini. Kutakuwa na msisimko wa hisia, mchanganyiko wa ukweli na uongo, ambao umepangiliwa vizuri sana ili kupotosha, lakini hakuna sababu yeyote kudanganyika. Kwa kutumia nuru kutoka katika neno la Mungu, si vigumu kugundua asili ya harakati hizi. Wakati wowote watu wanapokataa ushuhuda wa Biblia, wakipuzia ukweli huo ulio wazi na unaopima roho za watu, ambao unahitaji kujikana nafsi na kukataa ulimwengu, hapo tunaweza kuwa na hakika kuwa baraka za Mungu hazikumwagwa. Mambo ambayo umeyaeleza kuwa yanatokea huko katika jambo la Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea mara kabla ya kufungwa kwa mlango ya rehema. Kila tabia mbaya itadhihirishwa, patakuwa na makelele, zikiwa na ngoma, mziki na kucheza densi. Fahamu za watu wenye akili timamu zitavurugwa kiasi kwamba hawataweza kuaminika katika kufanya maamuzi sahihi. Ghasia za makelele hustua fahamu na kupotosha kile ambacho kama kingefanywa kwa usahihi kingekuwa baraka. Nguvu za mawakala wa kishetani kuchanganyika pamoja na vishindo na makelele ilikuwa sherehe kubwa, na hili huhesabiwa kuwa ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Yale mambo yaliyokuwepo zamani yatatendeka tena katika wakati ujao. Shetani ataufanya muziki kuwa mtego kufuatana na jinsi unavyopigwa na kuimbwa. Hebu tusiruhusu mazoea ya ajabu ambayo huondoa akili kabisa kutoka kwenye mivuto ya kina ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu inadhihirishwa na kujulikana daima kwa utulivu na heshima. Urokole, msisimko bandia, unenaji kwa lugha bandia na matendo ya makelele vimechukuliwa kuwa ni vipawa ambavyo Mungu ameviweka kanisani. Wengine wamedanganyika hapa. Matokeo ya mambo haya yote yamekuwa si mazuri kamwe. Mtawatambua kwa matunda yao. Ushupavu wa kidini na makelele vimechukuliwa kuwa ni uthibitisho maalum wa imani. Wengine hawaridhiki na mkutano mpaka wapate kipindi chenye msisimko na furaha iliyopita kiasi. Hufanya jitihada zote ili kupata msisimko wa hisia, lakini athari za mikutano kama hiyo hazina faida. Wakati msisimko wa hisia za furaha unapokuwa umetoweka, wao husononeka zaidi ya walivyokuwa kabla ya mkutano, kwa sababu furaha yao haikutoka kwenye chanzo sahihi. Mikutano iletayo manufaa zaidi ya mingine yote kwa ajili ya ukuaji wa kiroho ni ile yenye sifa za taadhima na uchunguzaji wa kina na upelelezaji wa moyo, kila mmoja akitafuta kwa bidii kujifahamu mwenyewe na kwa dhati na unyenyekevu mkuu akitafuta kujifunza habari za Kristo. Shetani atatumia kila wasaa kuwashawishi watu waachane na utii wao kwa Mungu. Yeye na malaika walioanguka pamoja naye watatokea duniani kama wanadamu wakitafuta kufanya udanganyifu. Malaika wa Mungu pia wataonekana kama watu na watatumia kila njia iliyo ndani ya uwezo wao ili kuangusha makusudi ya yule adui. Malaika waovu katika maumbo ya wanadamu wataongea pamoja na wale waujuao ukweli, watatafsiri na kufafanua maelezo ya wajumbe wa Mungu kwa kuyapotosha. Je, Waadventista wa Sabato wamesahau onyo lililotolewa katika sura ya 6 ya kitabu cha Waefeso? Tumo vitani dhidi ya majeshi ya giza, isipokuwa tu tunamfuata kiongozi wetu kwa ukaribu sana, Shetani atatushinda. Malaika waovu katika maumbo ya waumini watatenda kazi miongoni mwetu ili kuingiza mioyo migumu ya kutoamini. Hebu hata hili nalo lisitukatishe tamaa, bali mpe Bwana moyo wako uliopondeka, akupe msaada dhidi ya nguvu za mawakala wa Shetani. Nguvu hizi za uovu zitajihudhurisha katika mikutano yetu, sio kwa nia ya kupokea baraka, bali kuzuia mivuto ya Roho wa Mungu. Sio vigumu kwa malaika waovu kuigiza mfano wa maumbo ya watakatifu na wadhambi waliokufa na kufanya maigizo haya yaonekane machoni pa wanadamu. Mambo haya yatakuwa yakionekana mara nyingi sana, na matokeo zaidi ya kushtusha yataonekana kwa kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati. Na udanganyifu wa shetani ulio na mafanikio na unaopumbaza zaidi, uliopangiliwa vyema kutawala hisia na huzuni za wale waliowazika wapendwa wao makaburini. Malaika waovu huja katika maumbo ya hao wapendwa wao na kuwaambia mambo na matukio yanayohusiana na maisha yao na kutenda mambo walioyatenda walipokuwa hai. Kwa njia hii Watawaongoza watu kuamini kuwa marafiki zao waliokufa ni malaika wanaoruka wakiwazunguka na kuwasiliana nao. Malaika hawa waovu ambao wanajifanya kuwa marafiki waliokuwa wamekufa wanaheshimiwa kama namna fulani ya ibada ya sanamu, na kwa wengi maneno yao yana mvuto na nguvu zaidi kuliko neno la Mungu. Yeye Shetani anao uwezo wa kuwaletea watu sura na maumbo ya marafiki zao waliofariki. Maumbo haya bandia yanafanana kabisa na sura za marehemu. Mwonekano uliozoeleka, maneno, sauti vinaigizwa kwa upekee wa ajabu sana. Wengi watakabiliwa na roho za mashetani walio katika sura za ndugu au marafiki zao wapendwa na kutangaza uzushi wa hatari sana. Wageni hawa watazivuta hisia zetu na watatenda miujiza ili kuthibitisha maigizo yao. Shetani hujifanya kuwa Kristo. Adui anajiandaa kuudanganya ulimwengu mzima kwa uwezo wake wa kutenda miujiza. Atajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, atajigeuza awe mfano wa Yesu Kristo. Kama watu wanaopotoshwa kwa urahisi hivi sasa watasimamaje wakati shetani atakapoigiza umbo la Kristo na kutenda miujiza? Ni nani ambaye hatachukuliwa na upotoshaji wake katika wakati huo, akijidai kuwa Kristo wakati ni shetani tu akiigiza kuwa na umbo la Kristo na akionekana kutenda kazi za Kristo? Shetani atatanda uwanjani na kuigiza umbo la Kristo. Atatafsiri vibaya, atatumia vibaya na kupotosha kila kitu atakachoweza. Mamlaka kutoka chini inatenda kazi ili kukamilisha matukio makuu ya mwisho katika pambano linaloendelea. Shetani akija kama Kristo na akitenda kwa namna zote za udanganyifu wa udhalimu kwa wale ambao wanajifungamanisha pamoja katika vyama vya siri.
Pembe ndogo hiyo niliyoiona ndiyo ilibadili Sabato.
Kuna kikomo ambacho shetani hawezi kukivuka, na hapa ndipo hutumia udanganyifu ili umsaidie na kuigiza kazi ile ambayo hakuwa na uwezo wa kuifanya hasa. Katika siku za mwisho ataonekana katika namna ambayo atawafanya watu wamwamini kuwa ni Kristo aliyekuja mara ya pili ulimwenguni. Kwa kweli atajibadilisha na kuwa mfano wa malaika wa nuru, lakini ingawa ataonekana kwa mfano wa umbo la Kristo kwa kila hali, kwa kadiri muonekano wa nje ufikapo, bado hatamdanganya yeyote ila wale tu ambao kama Farao wanatafuta kuupinga ukweli. Kama kitendo cha juu zaidi katika onesho lile kuu la udanganyifu, shetani mwenyewe ataigiza mfano wa Kristo. Kanisa limedai kwa muda mrefu kutarajia marejeo ya Mwokozi kama utimizwaji wa matumaini yake. Sasa mdanganyifu mkuu atafanya ionekane kuwa Kristo amekwisha kuja. Katika sehemu mbalimbali za dunia, shetani atajidhihirisha mwenyewe miongoni mwa watu kama kiumbe chenye utukufu na mng'aro mkubwa sana unaofanana na maelezo yaliyotolewa na Yohana kuhusu mwana wa Mungu katika kitabu cha Ufunuo. Tazameni Ufunuo sura ya kwanza fungu la 13 hadi la 15. Utukufu mzungukao haupitwi na chochote ambacho macho ya binadamu yeyote mwenye ukomo amewahi kuona. Kelele za shangwe zitapaa juu angani. Kristo amekuja! Kristo amekuja! Watu wanamsujudu na kumwabudu na kumtolea heshima kubwa, huku yeye akiinua mikono yake na kutangaza baraka juu yao kama vile Kristo alivyowabariki wanafunzi wake alipokuwa duniani. Sauti yake ni nyororo na ya upole, lakini iliyojaa mvuto. Kwa sauti ya upole na yenye huruma anatamka baadhi ya mambo yale yale ya kweli ya mbinguni yaliyojaa neema ambayo Mwokozi aliyasema. Anaponya magonjwa na watu, na tena katika mwonekano wa Kristo alioigiza anadai kuwa alibadilisha siku ya Sabato kwenda siku ya Jumapili, na anawaamuru wote kuitukuza siku hiyo aliyoibariki. Shetani ajifanya kujibu maombi ya watakatifu. Shetani anaona kuwa yuko karibu kupoteza ushindi, hawezi kuudanganya ulimwengu wote. Anafanya jitihada yake moja kubwa ya mwisho ili kuwashinda waaminifu kwa udanganyifu. Anafanya jambo hili kwa kuigiza mfano wa umbo la Kristo. Anajivika na mavazi ya kifalme ambayo yameelezwa vema katika njozi ya Yohana. Anao uwezo wa kulifanya jambo hili. Ataonekana kwa wafuasi wake waliodanganyika, ulimwengu wa Kikristo ambao hawakukubali kupenda ile kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu, uasi wa sheria. Kama ni Kristo ajaye mara ya pili, anajitangaza kuwa yeye ni Kristo Na wanaamini kuwa yeye ndiye Kristo, kiumbe kizuri cha kupendeza chenye ukuu na enzi, akiwa amevikwa utukufu na akiwa na sauti nyororo ya maneno matamu, pamoja na utukufu usiolinganishwa na chochote ambacho macho ya wenye ukomo wamewahi kuona. Ndipo wafuasi wake waliodanganyika na kupotoshwa watapiga kelele za shangwe, Kristo amekuja mara ya pili! Kristo amekuja! Ameinua mikono yake vile vile kama alivyofanya wakati alipokuwa duniani na akatubariki. Hey! Watakatifu wanaangalia kwa mshangao. Je, na wao pia watadanganyika? Je, watamwabudu shetani? Malaika wa Mungu wanawazunguka. Sauti inayoeleweka kwa wazi, tamu na thabiti inasikika ikisema, angalieni juu. Kulikuwa na lengo moja tu kwa watu hawa waliokuwa wakiomba wokovu wa mwisho na wa milele wa roho zao. Lengo hili lilikuwa mbele yao daima, kwamba uzima wa milele ulikuwa umeahidiwa kwa wale wenye kuvumilia hata mwisho. Roho, shauku zao na bidii zao zilikuwa ni za dhati kiasi gani? Hukumu na umilele vilionekana kwao. Macho yao yalikuwa yameelekezwa kwa imani juu ya kiti cha enzi kilichokuwa kinang'aa, ambacho watakatifu waliovikwa mavazi meupe wangelisimama mbele yake. Jambo hili liliwazuia wasipende dhambi. Juhudi moja zaidi, na ndipo mpango wa mwisho wa shetani utakapofanyika. Anasikia kilio kisichokoma kwa ajili ya Kristo kuja, kwa ajili ya Kristo kuwaokoa. Mkakati huu wa mwisho utakuwa kuigiza mfano wa umbo la Kristo na kuwafanya wafikiri kuwa maombi yao yanajibiwa. Shetani haruhusiwi kuigiza kabisa jinsi Kristo atakavyokuja. Shetani atakuja akiigiza umbo la Yesu Kristo, akifanya miujiza ya ajabu, na watu wataanguka chini na kumwabudu yeye kama Yesu Kristo. Tutaamuliwa kumwabudu kiumbe huyu ambaye ulimwengu utamtukuza kama Kristo. Tutafanya nini? Waambieni watu kuwa Kristo ametuonya dhidi ya adui huyo ambaye ndiye adui mbaya sana wa binadamu, lakini ambaye anadai kuwa ni Mungu, na kwamba wakati Kristo atakapoonekana atakuja na uwezo na utukufu mwingi, akiandamana na malaika 10,000 mara 10,000 na maelfu elfu ya malaika, na kwamba atakapokuja tutaijua sauti yake. Shetani anajitahidi sana kujinufaisha kwa kila namna, akijigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Atatembea duniani kama mfanya miujiza na maajabu. Atawasilisha mawazo yenye ushawishi wa hali ya juu sana kwa kutumia lugha nzuri. Atanena maneno mazuri na kufanya matendo mema. Atamwigiza Kristo. Lakini kutakuwapo tofauti iliyo wazi kabisa kati ya jambo moja. Shetani atawageuza watu kutoka kwenye sheria ya Mungu. Zaidi ya hayo, ataigiza kufanya matendo ya haki kwa uzuri sana kiasi kwamba kama yamkini apate kuwapotosha hata walio wateule. Wafalume, maraisi, watawala katika nyadhifa za juu watasujudia na kufuata nadharia zake za uongo. Miujiza itafanywa. Wagonjwa wataponywa mbele zetu. Miujiza itafanywa mbele ya macho yetu. Je, tumejiandaa kwa ajili ya jaribio linalotungojea? Wakati miujiza ya shetani danganyayo itakapooneshwa hadharani kwa ukamilifu zaidi, watu wanaoongozwa na uwezo wa roho wachafu watatenda miujiza. Watafanya watu kuwa wagonjwa kwa kuwaduaza kwa pepo, halafu watawaondolea pepo hao, wakiwasababisha watu wengine kusema kuwa wale waliokuwa wagonjwa wameponywa kimuujiza. Shetani amelifanya jambo hili tena na tena. Matukio ya ajabu ambayo shetani atajifungamanisha nayo kwa karibu sana yatatokea hivi punde. Neno la Mungu linasema kuwa shetani atafanya miujiza, atawafanya watu kuwa wagonjwa na atawaondolea kwa ghafla nguvu zake za kishetani. Kwa namna hiyo watahesabiwa kuwa wameponywa. Matendo haya dhahiri ya uponyaji yatawaweka Waadventista wa Sabato kwenye mtihani. Shetani anaweza kufanya maajabu ambayo yataonekana kuwa miujiza ya kweli kwa kutumia namna fulani za udanganyifu. Ni katika jambo hili ndilo alilotegemea kuwajaribu na kuwapotosha Waisraeli wakati wa kukombolewa kwao kutoka Misri. Moto kutoka mbinguni.
Tusiamini madai ya watu. Kama Kristo asemavyo, wanaweza kudai kuwa wanatenda miujiza katika kuponya wagonjwa. Je, hili ni jambo la kushangaza? Wakati ambapo nyuma yao amesimama yule mdanganyifu mkuu, mfanya miujiza atakayefanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Ni maajabu yadanganyayo ya Ibilisi ambayo yatauteka ulimwengu, na atafanya moto ushuke chini kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Atafanya miujiza, na mamlaka haya ya ajabu ya kutenda miujiza yataenea katika ulimwengu mzima. Shetani atakuja ili kuwadanganya yamkini hata walio wateule. Anajidai kuwa yeye ni Kristo na anajiingiza kwa kujifanya kuwa mmissionari mkuu kwa njia ya uganga. Atafanya moto ushuke chini kutoka mbinguni machoni pa wanadamu ili kuthibitisha kuwa yeye ni Mungu. Imeelezwa ndani ya neno kuwa adui atatenda kazi kupitia kwa mawakala wake waliojitenga na imani, nao wataonekana wakitenda miujiza hata kiasi cha kufanya moto ushuke chini kutoka mbinguni mbele ya macho ya wanadamu. Naye atafanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele za wanadamu, naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya. Ufunuo sura ya 13 fungu la 13 hadi la 14. Hapa hakuna jambo la ulaghai tu lililobatiliwa. Watu wanadanganywa kwa miujiza ambayo mawakala wa shetani wana uwezo wa kuifanya na sio wanayojaribu kuifanya. Shetani ataabudiwa kama Mungu.
Siku hizi tena zafanana na kisa hiki.
Katika zama hizi mpinga Kristo ataonekana kama Kristo mwenyewe, na ndipo sheria ya Mungu itakapotanguliwa kabisa katika mataifa ya ulimwengu wetu. Uasi dhidi ya sheria takatifu ya Mungu utakuwa umekomaa kabisa, lakini kiongozi halisi wa uasi huu ni Shetani aliyejivika kama malaika wa nuru. Watu watadanganywa, nao watamkweza na kumweka mahala pa Mungu na kumwabudu kama Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ataingilia kati. Na kwa makanisa yaliyoasi ambayo yanaungana katika kumkweza Shetani, hukumu hii itatamkwa kwao. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti, huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Ufunuo sura 18 fungu la 8. Kwa kadiri kutokea mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunavyokaribia, mawakala wa kishetani watatokea kuzimu. Shetani hataonekana kama mwanadamu tu, bali ataigiza umbo la Yesu Kristo, na ulimwengu ambao umeukataa ukweli utampokea kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Miujiza haithibitishi chochote. Mwendee Mungu wewe binafsi, omba upate kuangaziwa na nuru ya mbinguni, ili uweze kujua kuwa unaufahamu ukweli, ili mamlaka yanayotenda miujiza ya ajabu yatakapodhihirishwa na wakati adui atakapokuja kama malaika wa nuru, uweze kutofautisha kati ya kazi halisi ya Mungu na kazi ya maigizo ya nguvu za giza. Namna ambayo Kristo alitenda kazi ilikuwa ni kwa kulihubiri neno na kupoza maumivu ya wanaoteseka kwa kufanya miujiza ya uponyaji. Lakini nimeelekezwa kuwa hatuwezi kutenda kazi kwa namna hii sasa, kwa maana shetani atatumia uwezo wake kwa kutenda miujiza. Watumishi wa Mungu leo hawezi kufanya kazi kwa njia ya miujiza, kwa sababu matendo bandia ya uponyaji yanayohesabiwa kuwa yametoka mbinguni yatafanywa. Watu wa Mungu hawatapata usalama wao kwa njia ya kutenda miujiza, kwa maana shetani ataigiza miujiza itakayofanywa. Kama wale wanaoponywa kwa njia ya miujiza hii wakielekezwa kuipuuza sheria ya Mungu na kuendelea katika ukaidi, ingawa wana uwezo wa kila namna na wa kiwango chochote, haina maana kuwa wana uwezo mkuu wa Mungu. Kinyume chake ni uwezo utendao miujiza wa yule mdanganyifu mkuu. Nafasi ya Biblia haiwezi kuchukuliwa kamwe na matendo ya miujiza. Ukweli lazima usomwe, ni lazima uchunguzwe na kutafutwa kama hazina iliyositirika. Nuru za ajabu hazitatolewa kando ya neno au kuchukiwa nafasi yake. Nuru za ajabu hazitatolewa kando ya neno au kuchukua nafasi yake. Lishikilieni neno, lipokeeni neno lililosimikwa imara, linalowafanya watu kuwa na hekima iletayo wokovu. Udanganyifu mkuu wa mwisho uko karibu kudhihirika mbele yetu. Mpinga Kristo atatenda matendo yake ya maajabu yake mbele ya macho yetu.
Uigizaji bandia utafanana kwa karibu sana na ukweli kiasi kwamba haitawezekana kuyatofautisha isipokuwa tu kwa njia ya maandiko matakatifu. Kwa ushuhuda wao maandiko matakatifu, kila kauli na kila muujiza ni lazima upimwe. Udanganyifu utaenea karibu ulimwengu mzima.
Ya Mwana-Kondoo kwa kutangaza
Lipo hitaji sasa la wanawake na wanaume wanaofanya kazi kwa bidii ambao watatafuta wokovu wa roho, kwa maana shetani kama jemedari hodari amechukua uwanja, na katika wakati huu uliosalia anatenda kazi kwa kila namna inayoweza kufikiriwa ili kufunga mlango dhidi ya nuru ambayo Mungu angependa iwafikie watu wake. Anaukumba ulimwengu mzima uingie katika upande wake, na wachache ambao ni waaminifu kwa masharti ya Mungu ndio pekee wanaoweza kuthubutu kustahimili dhidi yake, na anajaribu kuwashinda hata hao nao. Maumbo ya watu waliokufa yataonekana kwa njia ya udanganyifu mkuu wa shetani, na wengi wataungana na yeye aupendaye uongo na kuufanya. Ninawaonya watu wetu kuwa hapa hapa miongoni mwetu wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa kupitia kwao ukweli utatukanwa. Kazi ya ajabu itafanyika. Wachungaji, wanasheria, madaktari ambao wameruhusu uongo huu kutawala roho yao ya utambuzi watageuka na kuwa wadanganyifu wao wenyewe, wakiungana na waliodanganywa. Ulevi wa kiroho utawatawala. Mwisho wa kunukuu.
Tegeza Bwana Yesu alija mangu. Musanyuke mwe abatambuze, Yesu alija mangu.